Pa kuhifadhiwa. Nikaonyeshwa kila kitu ambacho ninachoweza kukipata katika nilichokuwa na kihitaji, lakini hicho kikawa kinanipumbaza mimi kuona ya kwamba ni Mungu amefanya. Sasa hivi kila mtu anajua kwamba ni Mungu anapeana, hata kama alishamwacha Mungu, yeye anajua ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kwa hiyo hatumpimi Mungu kwenye vitu viharibikavyo kama nilivyosema. Tunaposema habari za hazina ya Mungu, hatuzungumzii habari ya vitu viharibikavyo. Hatuzungumzii habari ya kupewa nyumba, kupewa gari, kupewa kazi, kupewa mume, kupewa nini. Ila tunapozungumza habari ya hazina, tunazungumzia ya ile elimu ambayo inapoingia kwenye ufahamu wangu itaniwezesha mimi sasa kuyafanya yale ninayotakiwa na niliyokusudiwa kuyafanya kwa ajili yake, ili sasa hazina yake Bwana ifunguliwe mlango kwa ajili yangu, na ikishafunguliwa basi funguo nazo nitakachotamka kwa ajili ya yale ya duniani sasa niweze kufunguliwa, yaweze kuachiliwa, kwamba sasa atatoa kupitia nani? Hatarusha, hatatoa mana kama alivyofanya kwa taifa la Israeli. Atatumia mtu, atamtoa wapi anajua mwenyewe. Utakaa tu unasikia kwamba nasikia tu nimpatie Nehemia shilingi 10,000, kumbe mwenzako kaomba asubuhi na fungua nazo na hazina iko wazi, kwa sababu moyo wake alishaupeana kwa Mungu. Wewe utakaa huku unasikia mimi nasikia nimbariki Nehemia 10,000 leo. Wasikia kwa sababu ulifuatwa na wale ambao ni watenda kazi, malaika wanaotuhudumia. Kwa hiyo nafuatwa, nampa Nehemia 10,000. Anasema Mungu Baba, nakushukuru, nakushukuru. Juzi siku gani ile nilikaa nikawa na hii ni ushuhuda wa mambo ya kawaida tu. Nikawa mafuta yangu ya kula yanaisha. Mimi sio mtumiaji wa mafuta. Naweza nikawa na lita 5, mimi nikamaliza nayo hata mwaka. Silagi mafuta sana. Natumia tu vitu chache chache. Sasa mafuta yamekaa mpaka nimesahau. Juzi juzi hapa hivi nakuja kuangalia nasema huyu mafuta yangu yanaisha. Haya, nikaenda mahali nikakuta wanauza mafuta haya ya nini ya alizeti. Kauza mafuta mnauza. Mimi nilienda kwa shughuli nyingine lakini nikaona sasa nianze kujiandaa. Kwa sababu sasa nitatakiwa nipate pesa ninunue mafuta. Na wewe nijue ni mafuta ni shilingi ngapi, kwa sababu sijui hata mafuta yenyewe nilipewa huko Dodoma vijijini, nilienda kuhubiri. Wakanipatia galoni kubwa. Sasa nasema mauzaji haya mafuta nyinyi sasa? Akaniambia kubwa sijui alisema ngapi hata nishasahau. Haya madogo hata nishasahau kwa kweli. Wakaniambia bei. Nikasema tena nikamwambia tu ile dada, nimeuliza kwa sababu mafuta yangu yanaisha na nataka nije ninunue mafuta. Kwa nataka nijue bei. Mimi nikarudi nyumbani. Haikupita siku mbili. Naona mtu anakuja. Nimeamua kukubariki na hii. Nafika nyumbani naangalia mafuta. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ni la kawaida sana. Lakini nataka kukufundisha haya ya kawaida ambayo sisi tusioyajua na tukifikiri kwamba sio ndio. Watu wanataka wamuone Mungu aje akampatie trekta, ampatie sijui basi. Ulishapewa baiskeli kwanza. Na akupe hiyo baiskeli kwanza, ujue namna gani unaweza kufanya miguu hivi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa nilipofika nyumbani kuangalia ni mafuta nikasema Bwana Yesu, asante umenipa hitaji la moyo wangu. Kwa nini sasa hazina yangu ilikuwa ya kwa ajili yangu ilikuwa wazi. Sasa walichofanya tu ni malaika kwenda. Kwa nini? Unajua sisemi kwamba kwa sababu huyo mtu alinipa, alijuaje kwamba nataka mafuta? Hapo ndio kwenye swali. Alijuaje uhitaji wangu? Hapo ndio kwenye swali. Nilishamwambia na wakati mwingine nikasema, nikaangalia yai na debate mwenyewe, eti mayai ni ya kwangu, mlaji ni mimi. Ni mimi wa kuamua kuyala sasa hivi, ni mimi wa kuamua kuyala baadaye. Nataka kuyala sasa, maana ni wakati wa kuyala. Lakini naangalia nasema sijui niliache, ngoja yako mawili sasa, mayai mawili. Nasema sasa wacha nile moja sasa, alafu moja nile. Mimi vitu vingine namchokaga Mungu. Mimi unayeniona hapa ndio naishi hivyo. Hazina yangu iko wazi. Nikadebate mwenyewe, nikajiuliza maswali mengi, nachukua mayai narudisha, niache nile kesho, leo niache. Narudisha, narudisha, nikasema nakula mimi mwenyewe. Nakula kesho tajisumbukia yenyewe. Aishe. Nimemaliza kula. Askari ananigongea mlango. Yaani nishakula hiyo nimemaliza, ni asubuhi hiyo nimemaliza kula. Niko nafanya hiki na kile, askari ananigongea mlango. Anasema kuna mtu ameleta huu mzigo. Nani sasa yeye amjui, anasema ni bodaboda. Sasa mimi sasa sijui ni bodaboda ama ni bodaboda alipewa.
Ni nini sijui. Nikaja nikauweka ndani. Mimi nikaendelea na kazi zangu. Kuja kuangalia mayai tray nzima. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa hivi ndio vitu ambavyo kanisa tunakimbizana navyo, alafu tunaingia kwenye magoti kumwambia Mungu anipe trekta. Hivi kwanza ndio vikae sawa. Test yangu mimi ya kujua kwamba nimefika hapo ni kwa vitu kama hivi. Sabuni, kibiriti, hayo si ndio maisha yetu? Sasa hayo maisha yangu mimi ndio yanatakiwa sasa yanionyeshe kwamba nimeshavuka hapo. Kwa sababu kama sijavuka hapo na hayo nayo yataka trekta, trekta itapitia wapi bila kutengeneza hiyo barabara? Kwa hiyo barabara lazima uitengeneze ndio itafika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndipo anaposema hapa, nikimaliza hii mstari 24 na 25, anasema mkayaangalie maneno ya kinywa changu, myatafakari. Ninaposema mnaposoma, mkisoma Biblia mnasoma nini? Someni na myatafakari, maana uweza wangu unakaa hapo. Mamlaka yangu inakaa hapo ya kiutendaji. Anasema moyo wako usiuelekeze kwa njia yake, wala usipotee katika mapito yake, maana amewaangusha wengi waliojeruhi, naam jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Sasa watu wengi tumechukuliwa tukaweka kwenye hiyo nyumba pale. Kwa hiyo tunapofurahia yale tunayoyaona pale, hatujaijua kwamba ile ni barabara ambayo sio. Lakini tunasema ni Mungu. Ila anasema kushuka mpaka vyumba vya mauti. Mwisho wa kwisha ndio mtu anakuja kushtuka, uharibifu unatokea kwa sababu ushakula vya watu, lazima ulipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni msichana umekula chips za wenyewe, siku mwenyewe akija akikwambia A B C D, lazima ulipe. Ungekataa chips, angekosa nguvu ya kukukamata, angekosa nguvu ya kukulazimisha. Lakini kama ulichukua, lazima ulipe. Ndipo hapo tunaliona kanisa leo limepoteza nguvu ya kimamlaka dhidi ya shetani. Hatuna nguvu hiyo dhidi ya shetani kwa sababu tuna vitu vyake. Twala kwenye vitu vyake, tuko kwenye nyumba yake ambayo inaelekea kuzimu. Ametuweka pale, anatufurahisha na yale tunayoyaona. Ukitoka ndani ya hiyo nyumba, ukifika unaona barabara pana, unanyoosha mkono unasema kama nani huyu Samson alivyotoka kufanya bila kujua kumbe hakuna nguvu. Nywele zimenyolewa, hana tena nguvu. Unatoka nje unaangalia unasema oh. Unaangalia hivi, kumbe hauko tena kwenye ile mamlaka tuseme. Lakini tunataka tukae kwenye hiyo mamlaka. Leo ni siku ya moyo exchange. Tuna exchange mioyo yetu. Asubuhi tumetoa mioyo yetu tukampa Bwana. Mchana huu tunataka Bwana atupatie wa kwake. Tufanye hiyo exchange ili basi tuweze kuishi na Bwana. Tutaomba maombi mafupi sana, lakini Bwana atatutendea. Utaanza kwa kuomba kama una vitu vya jinsi ambavyo mimi nimefundisha, maana ni vitu umepewa alafu unaenda navyo tu kama anavyoenda. Kama kuna jinsi yoyote ile ulidhania kwamba ni Bwana amekupa hiki, amefanya hiki, utatangulia na kumuomba rehema. Kuomba rehema na kuvikataa vile vitu na kuvirudisha, alafu kujitakasa, alafu kumwambia Bwana na utaka moyo wako. Niko tayari sasa moyo wangu na utaka wa kwako.
Kanisa namba 40. Mesogea
Emanueli, chini kwako.
safi Bwana, oh, ni safi kwa damu yoshwa kwa kwako
Haleluya. Nakushukuru kwa ajili ya mtoni wako, maana uliuona moyo wake tangu mwanzo aliporudi kwako Bwana. Ni kweli kama ulivyosema alikimbia na vitu yako, lakini wewe ni Mungu wa rehema na ni Mungu wa msamaha.
Yesu ulishuvya
Ulipouona moyo wako alipokabidhi kwako tena, na ulivyoyaona maamuzi ya moyo wake Bwana, ndiposa uliweza kuifuta hati hiyo ya mashtaka mbele yake, ambaye adui shetani alikuwa anasimama nayo siku zote mbele yako kwa ajili yake.
mapenzi ni amani wazi
Kwa rehema zako Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya hilo.
na midu
Asante kwa kuwa Bwana umempokea tena kwa ajili ya ule utumishi mwema ambaye Bwana ulikuwa umekusudia na Ndani yake. Baba yangu na Mungu wangu, ninamweka wakfu siku ya leo katika mwanzo mpya ambaye Bwana anakwenda kuanza sasa, ili kuweza kusimama tena katika ile nafasi ambayo ulikuwa umemuitia. Ni kweli aliwekwa kwenye ile nyumba inayoelekea kuzimu, akayaona kwamba ni mema, akayaona kwamba ni mazuri, lakini Bwana ameurejesha moyo wake kwako. Nawe Bwana leo ukampe moyo wako sasa, ili Bwana akapata kuipata ile breakthrough ya kuweza kupenya na kupenya kuingia patakatifu pako, ili katika hayo mbingu na mbingu, mbingu za mbingu zako zikawe wazi kwa ajili yake. Asante Baba kwa mikono hii ambayo umesema niweke juu ya kichwa chake, ikaende kuondoa kila wingu lililokuwa limefunika kichwa chake, kila wingu lililokuwa limefunika maisha yake, kila kilichokuwa kimeshikilia maisha yake, kila kilichofunga milango yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, niko mbele zako kama jinsi ambavyo Bwana ulivyomwita mjoli wako, ukamrejesha kwenye hema yako, ukamrejesha kwenye kusudi lako. Nafunga kila mamlaka ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mamlaka na malango yote ya kuzimu mahali mlikuwa mnamwelekeza, tunafunga na kutokomeza kuzimu kila mamlaka, kila tamaa, kila kazi, kila nguvu, kila utendaji utokao kwa adui, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaifungua nafsi hii. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kwa uweza wako ukamrejeze sasa. Yes Lord, anapotoka katika nyumba hiyo na kuelekea sasa katika patakatifu pako, kwenye kusudi lako Bwana, Baba ukampokee. Oh, asante Yesu, asante Mfalme, asante Baba yangu, asante Roho Mtakatifu kwa utukufu wako Baba, namweka wakfu kwenye mikono yako sasa, ni katika utukufu wako namwacha sasa Baba katika nafasi uliyomweka, na akarejee hapo tena, ili kwa ajili ya lile ambalo Bwana umekusudia afanye, na ni kwa utukufu wako Baba nimempokea hata katika mikono hii, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Asante Yesu, asante kwa utukufu wako Baba, ukauachilie sasa katika maisha yake, nuru yako ikaangaze katika maisha yake kuanzia siku ya leo, badiliko halisi likaonekane katika kunena, katika kutenda, katika kuenenda, katika kuonekana. Utukufu wako ukaonekane kwake, maana leo unamvusha na kupenya ule moto uliokuwa umemzuilia asivuke na kupenya katika patakatifu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa Bwana umeitengeneza njia mbele yake, hata ameweza kufika katika ule utukufu ambaye Bwana umemkusudia. Katika jina lako Kristo namweka wakfu mikononi mwako, amen. Nimesogea chini pako Tuondoe katika hesabu hiyo. Umesema mahali wengine wamewekwa ni katika nyumba yake yule muovu inayoelekea kuzimu, katika njia ambazo tumezihalalisha ya kwamba ni sawa na ni sahihi, lakini ni njia itupelekayo kuzimu, katika mambo ambayo tumeyahalalisha tukasema ni sawa, lakini ni mambo yatupelekayo kuzimu. Tazama kanisa lako, tunaelekea kuzimu pasipo kujitafakari, pasipo kujifahamu. Lakini Bwana, siku ya leo umesema tuyatafakari maneno yako yaliyotoka katika kinywa chako. Umetutafakarisha kupitia neno tangu asubuhi, unatutafakarisha hata sasa, unatutafakarisha Baba. Umesema tusielekee katika njia zisizo sahihi Baba, maana njia hizo zinatupeleka hata kushuka kwenye vyumba vya mauti. Mauti ni baada ya kifo, na wengi tunapokuwa tumekufa kiroho tunadanganyika tunapoona kwamba tunakuja kanisani. Tunadanganyika kwa sababu tunaona bado tunaomba, lakini kumbe Bwana, katika kifo hicho kinatuingiza kwenye umauti. Tunaishi kwenye umauti pasipo sisi kujitambua. Niko mbele zako Bwana, naomba ukatuondoe katika umauti huu siku ya leo, ili mradi Bwana umetusikizisha yatokayo kwako, ukasema tukusikilize, tumekusikiliza. Sasa tunakuja mbele zako kukusihi kwa rehema zako Bwana, ukayasikie haya tunayoleta mbele zako, maombi yetu Bwana, kilio chetu Bwana, tunaomba ukaturehemu, tunaomba ukatutakase, tunaomba ukatuoshe kwa damu yako takatifu. Iruhusu damu yako inaonena mema kwa ajili yetu, iruhusu damu yako inaonena msamaha kwa ajili yetu, iruhusu damu yako inaonena rehema kwa ajili yetu, iruhusu damu yako iliyonena neema ya wokovu kwa ajili yetu ikanene mchana huu wa leo na kuweka maisha mapya ndani yetu, ukitutakasa kwa damu yako takatifu, ukitufanya tena kuwa wapya. Tunaposogea patakatifu pako, tunasogea Bwana, tunausogelea mti wako, tunausogelea msalaba wako. Pale mtini ulipotundikwa ukasema imekwisha, ilikwisha kweli kwetu, lakini sisi tumeyakusanya tukayarejesha. Lakini siku ya leo umesema na sisi Bwana, na sisi tunakusihi kama jinsi ulivyosema nasi Baba, umetutafakarisha nasi tunakusihi ukatuondolee ule uzoea, ukatuondolee ule ukale, ukaweke upya ndani yetu. Tunaomba rehema katika njia tulizokwenda nazo, tunaomba msamaha katika njia tulizokwenda nazo, tunaomba utusamehe. Wakati mwingine tumemsikiliza shetani bila kujua, tulipoona yanafaa moyoni mwetu hatukujua yametoka kwa nani, hatukuchunguza, hatukufuatilia, tukajikuta tumenajisika. Rehema zako zinatosha. Tufungulie mlango wa rehema, tufungulie mlango wa rehema, ili Baba tukasogelee kiti chako cha rehema kwa ujasiri wa damu yako takatifu iliyomwagika pale Kalvari, tukafike kwenye kiti chako cha rehema na ukaturehemu Bwana katika yale yote tuliyafanya kwa kujua na kutokujua, katika yale tuliyoyaendea kwa kujua na kutokujua, katika yale tuliyoonekana kwa kujua na kutokujua, katika yale ambayo yamesababisha tukakaa mbali nao kwa kujua na kwa kutokujua. Bwana Yesu, tunayasogeza mbele yako, tunaomba ukatuoshe, ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Achilia damu yako ya ukombozi ikanene ukombozi kwetu, ikanene uhamisho kwetu, sawa sawa na Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13. Ukatuondoe mahali tayari tuliwekwa, ukatuondoe mahali tulikaa, ukatuondoe katika njia ya kuzimu. Tuliona nyumba inapendeza, tuliona nyumba ya shetani imepambwa, tuliona mambo yamefanyika mazuri ndani pale, tukafikiri tuko mahali salama. Ulisema yule anayesikia sauti yako, yule anayesikia na kufuata njia zako, huyo ndio yuko salama. Tuweke katika usalama huo. Tumekubali, tumesikia, tumeelewa, tumetafakari na tumetaka kwenda katika njia hiyo, njia ambayo umesema katika Isaya 35 ya kwamba ni njia wanaopita wale wanaoonekana ni wajinga, lakini uovu hautaonekana kwao, wala kwenye njia hiyo hakutakuwepo na simba wala mwana simba, hakutakuwepo na ubaya wowote, maana ni njia inayolindwa na malaika zako. Tupe kupita katika njia hiyo, hata kama tutaonekana kwa sura gani.
Hapo tuweke salama katika njia hiyo, tukatembee na sisi, ukapenye na sisi. Ni wewe ulitembea na wale wenye ukoma wanne, hawakujua, lakini ulikuwa nao. Hawakujua farasi walikuwa pamoja nao, hawakujua walisikizishwa wale Washami kelele za farasi. Farasi hao Bwana ukawaachilie pamoja nasi, wakawe pamoja nasi, wakasikizishe sauti hiyo kwa adui shetani. Kila atakaposikia sauti za kwato za mbio za farasi ambazo Bwana umewaweka mbele yetu, waambatane na sisi. Adui akakimbie, adui akakimbie, adui akakimbie, kila watakaposikia sauti ya kwato za farasi hao ambaye Bwana utakuwa unawaachilia kwa ajili yetu katika maisha yetu, katika safari zetu, wakakimbie. Sogea kwetu. Pepo anapotusogelea kwa ajili ya kutudanganya, kwa ajili ya kutushawishi, akasikizishwe mlio wa farasi, mlio wa mbio za farasi, ili katika mbio hizo wakakimbie katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako siku ya leo ninapoachilia moyo wangu kuuleta kwako, ninakusihi Bwana, moyo wako ukakae ndani yangu, moyo wako ukawe sababisho la hazina yako kufunguliwa ndani, ili hazina yako ikawe sababisho ya vyote ambavyo Bwana ulivikusudia katika maisha yako, katika kuishi hapa duniani vikaachiliwe, na nikaishi sawasawa na makusudio yako. Yale magumu ambayo tunapishana nayo, ambayo tunakutana nayo, yakatuondokee. Yale magumu na nguvu za ushawishi ambazo zimekuwa zikitunyemelea na kutushawishi kwenda njia isiyo, vikatuondokee. Bali Bwana ukabaki wewe kuishi na sisi katika neema ulioiachilia kwetu leo. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Asante Bwana Yesu kwa neema yako ya pekee, kwa upendo wako Baba. Umetujalia neema hii ya pekee na ya ajabu, ambaye siku ya leo umefungulia hazina yako iliyobeba utukufu wako, inayolindwa na maserafi, ili iweze kuwa wazi kwa ajili yetu. Nasi Baba twajiweka wakfu mikononi mwako Bwana, tayari kuingia katika utukufu huo, mahali ambapo makerubi huachilia utukufu huo. Tupe kuishi katika utukufu huo, tukakae na kuona utukufu wako kila siku na kila saa na kila dakika na kila nukta, kila sekunde katika maisha yetu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Wacha uaminifu wako sasa ukafanyike kuwa ngao na kigao cha maisha yetu. Ulisema unataka kutembea nasi siku ya leo Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako, ukatembee pamoja nasi. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Baba. Haleluya.
Haleluya. Yes, haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Kila mmoja kamshukuru Bwana sasa. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Asante Mungu wa mbinguni kwa uweza wako Bwana. Asante Jehova Shama kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante Mtakatifu Mungu mwenye mamlaka yote Jehova. Asante Bwana kwa kuwa Mungu unatupenda Bwana. Asante kwa kuwa Bwana unatupenda Bwana. Katika